Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sema majina yako. Bwana, mimi naitwa Ali Shaibu Owena. Sisi ni wakazi wa hapa Mbagala. Sisi tumeanza kufuatilia kazi hapa toka mwezi wa pili, tuko hapa. Wengi tukaja hapa kule, kipindi hicho tunasotea kule Dips kule. Tukaleta barua zetu wote hapo wanaotuona, tukaleta barua zetu fingerprint, barua mbili za mwenyekiti wa serikali za mitaa pamoja na za wadhamini, tukaleta hapa. Baada ya kuleta hapa, mabwana wakawa wanatupa tarehe. Mwezi wa 4 kazi itaanza, kwa tunasubiri mwezi wa 5 kazi itaanza, kimya, mwezi wa 6 kazi itaanza, mpaka kufika mwezi wa 9. Kufika mwezi wa 9 ndio sasa tukaanza hizi harakati za kuanza kuja, tukaanza kuhangaika sasa. Tukaanza kuwafuata wakuu pamoja na mkuu wa wilaya hapa, nafikiri tulikwenda kwake. Kwanza kabla ya kwenda kwake tulikuja kwako kiongozi. Tukaandika barua, baada ya kuandika barua kwamba sisi tunahitaji kazi hapa, lakini tatizo la hapa lililopo kubwa, watu wanaoingia hapa si wakazi wa maeneo haya, ni wakazi wa kutoka nje ya hapa. Kwa nini sisi wakazi wa hapa Mbagala hatupewi kipaumbele, au wakazi wa Dar es Salaam kwa ujumla hatupewi kipaumbele? Kwa hiyo hilo ndio kilikuwa kilio chetu. Alafu wengi ambao wanaoingia hapa, yani wengi, asilimia kubwa ni wengi wa kutoka huko, wafani zote, mpaka huyo mshika kibendera anatoka nje ya hapa. Hakuna dereva hata mmoja aliyochukuliwa hapa, wachache sana ndio wameingia hapa. Unaona, mwisho juzi kiongozi, watu wamekuja wakafanywa interview hapa ya madereva, madereva wakachukuliwa kama 7 hivi, na alikuja nani yule? Alikuja Veko na afisa tarafa hapa. Wakatoka watu 7. Hao watu 7 wameendelea kusubiriwa, wameendelea kusubirishwa, kusubirishwa, kusubirishwa. Sasa hivi tuna mwezi huu unakata. Hawakupewa hiyo kazi. Na siku hiyo nakumbuka nani huyu afisa tarafa tupo pale ndani na HR alikuwepo Minja. HR alikuwepo Minja. Kwa hiyo wao wakasema hivi, kazi za udereva kwa sasa hivi kidogo bado, ila tutakupeni kazi za barabarani ngungwa, yani sisi tunaita ngungwa. Barua. Vibarua, yani leba. Basi imeendelea hivi, mwisho akasema bwana, hizo kazi sasa hata hizo zenyewe ngungwa bado hakuna. Kwa wameendelea.
Haya, kuna jingine?
Yako. Jina langu naitwa Salum Rashidi Saidi Mkunja Shati, mkazi wa Mbagala. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikupongeze kwanza kwa kazi unaifanya na unazidi kutupa chachu na si nguvu kazi yako ya mkoa na nchi kwa ujumla. Nikupongeze kwa juzi nimesikia ukiwa Wasafi na ulielezea tatizo la wagonjwa wale watoto. Nimelipokea na mimi kama kijana limenigusa sana. Lakini siwezi kuchangia chochote kwa sababu kwa saizi hatuna kazi na ni nguvu kazi yako ya mkoa na taifa pia. Tunachokiomba tufanyie mazingira tupate kazi. Tukuunge mkono, tufanye kazi kuendana na serikali iliyoko madarakani. Hapa ni kazi tu. Na Mheshimiwa Magufuli tunampa pongezi, na wewe mkuu wa mkoa ambaye ni kama rais wetu, bosi wetu wa mkoa. Tunakuomba tufanyie mazingira tupate kazi. Hatuna mambo mengi sana. Sisi tunataka tupate kazi, tufanye kazi, tuendane na kasi ya utawala. Tuwezi kwenda mtaani mheshimiwa, sisi tukawa wezi baadaye utatuona tukuendana na kasi ya utawala.
HR yuko wapi?
Na ukuaji wa mradi. Kama unavyojua mheshimiwa, tuna flyover mbili zinajengwa, zinahitaji watu wengi sana. Kwa hiyo mradi wa kwanza umeanza, tumechukua watu wachache na tumetoa kwamba tunaajiri watu zaidi ya 200 mpaka 300 kwa hivi karibuni. Sema watu subira inakuwa kidogo ni shida.
Hapa fanya hivi. Tukubaliane.
Nani mwingine anataka nimshie?
Nani yule kaimu katibu tarafa yuko wapi? Tarafa yupo. Yaani se wewe. No, nataka yule ambaye anaweza ukamwacha hapa. Yule mzee yuko wapi? Acha mtu hapa achukue majina yote kwa sababu bado tuna ziara tunaendelea. Hawa wasikose kazi. Maana yake nafasi yote inayotoka hawa leo majina yao yachukue. HR, kwa heshima yangu, nikimwona mtu analilia kutafuta ajira, kazi, na wewe una nafasi, apate kazi. Kwa sababu akipata kazi ni heshima. Mtu anayetaka kufanya kazi ni mtu wa kuheshimiwa na kuthaminika. Wako watu wamejaa kwenye majumba ya watu hapa Dar es Salaam, wanakula bure, wanaachwa wanagaragara kwenye makochi, Wanakuja kuomba lunch jioni, tena wanataka wale dina, huku wanaangalia mpira tu, kazi hawafanyi. Sasa ukiwapata vijana wanaotaka kufanya kazi hapa Dar es Salaam, lazima tuwape kipaumbele. Kwa hiyo wale saba ambao mliwafanyia usaili nao mwawaishie basi, kwa sababu kama mlifanya usaili maana yake mlihitaji watu kwa wakati huo.
Wawili wako tayari kazi kutoka jana.
Wameshaanza kazi. And what challenge are you facing here? Challenge, any challenge in terms of security? You face any problem?
Everything is fine.
Everything fine. Nobody's coming, they come in trying to steal something.
Yeah, no. It's okay. Some small things, but it's not.
Make your day right.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.